Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi istafa Abul Qasim huwa qudwatul muttaqin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin. Amma ba'd, فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أيها العارفين بالله، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى أيضا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza ninaihusia nafsi yangu mwenyewe pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni hali iliyokuwa wazi kuwa pale inaposemwa suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kile kitendo cha Muislamu kuyatekeleza yale yote ambayo ameamrishwa na Mola wake na kuyaacha kwa mara moja yale yote ambayo amekatazwa na Mola wake. Lakini sambamba na hivyo, huwezi ukafikia daraja ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kupitia katika daraja la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hotuba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hotuba iliyopita, na hotuba iliyopita tulikumbushana juu ya an-nidhamu fil Islam, yaani nidhamu katika Uislamu. Lakini kwa hii leo tutaingia katika kipengele kingine kinachozungumzia aina nidhamuna ila nabii sallallahu alayhi wasallam, iko wapi nidhamu yetu sisi Waislamu kwa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nidhamu hii iko wapi? Kwanza kabisa, kauli ambayo niliyoihudhurisha kwenu ni kauli ambayo ni maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempasisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotueleza ya kuwa waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, na mtu yeyote ambaye atakayemtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hilo ni jambo ambalo liko wazi kwamba mtu huyo atakuwa amemtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia vile vile katika kauli nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempasisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la kuweka nidhamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni pale ambapo alipotueleza Mwenyezi Mungu ya kuwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na kila ambalo amekuleteeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi hilo lichukueni, yani kwa maana kwamba litekelezeni na wala si vinginevyo. Wama nahakum anhu fantahu, lakini kwa lile ambalo huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekukatazeni basi jambo hilo komeni. Tena ametumia lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukali. Ni bora afadhali Mwenyezi Mungu angesema kwamba wama nahakum anhu fatrukuhu, kwamba na lile ambalo amekukatazeni Mtume Muhammad sallallahu basi liacheni. Lakini Mwenyezi Mungu amesema fantahu, kwa maana kwamba komeni, yani msije mkaenda kinyume na hivyo. Lakini tuelewe ya kwamba Waislamu, suala la mtu kutokuwa na nidhamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni wazi kwamba wewe utakuwa huna nidhamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba kwa hiari yake na akakuwekea mipaka na misingi katika maisha yako. Yapo mambo mengi sana ambayo tunapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika hayo mambo mengi hatuwezi yote kukumbushana, isipokuwa tutapata taswira kupitia katika hotuba hii kabla ya vile kadri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha. Ala sabili mithal, naha nabii sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yajlisa ar-rajulu baina ar-rajulaini illa biidhnihima. Mtume amekataza mtu kukaa katika sehemu ambayo kuna watu wawili, asikae mtu isipokuwa kwa ruhusa yao. Lakini hili ni miongoni mwa mambo ambayo tunayapuuza sana. Unakwenda wewe mahala unawaona watu wawili wamekaa faragha peke yao, wewe unakwenda unakaa kwanza, alafu kisha ndio jamani, vipi mna faragha hapa? Hapana, inachotakiwa wewe omba ruhusa kabla bado hujakaa. Hii ndiyo nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini katika hali kama hii, je, iko wapi nidhamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini pia vile vile tukiangalia katika upande mwingine, mfano suala la mazishi, kufa sisi ni hali ya kawaida, lakini sisi Waislamu ilivyo katika kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kwetu sisi, basi moja kwa moja hilo ni ibada, kwa maana kwamba ikiwepo swala zima la sisi kufariki kwetu na katika ile hali ya kustiriana, basi ile hali ya wewe kumstiri mwenzio, hiyo moja kwa moja ni ibada na wala usije ukaidharau. Na pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika kauli yake ambayo ni maarufu sana kwamba mtu mwenye kumswalia maiti, basi mtu huyo anapata qirati moja. Lakini kwa yule ambaye pia vile vile hapo hapo akaenda kumstiri, basi anapata qirati ya pili, na qirati moja ni sawasawa na Jabal Uhud, uzito wa thawabu ambazo mtu anapata. Wakati sisi tunakwenda makaburini, Kiukweli adabu na heshima hatuna kabisa kabisa juu ya swala zima kuona kwamba hii ni ibada. Angalia kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatueleza moja katika makosa ambayo yanafanyika katika upande huo makaburini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa la an yajlisa ahadukum ala jamratin, kile kitendo cha mmoja wenu kukaa juu ya kaa la moto, watahriku thiyabahu, lakini pia ikafikia mpaka zile nguo zake alizovaa zikawa ni zenye kuungua, hata tufdhi ila jildihi, mpaka ule moto ukafika katika ngozi yake ukawa ni wenye kumuunguza. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kuwa khairul lahu, basi jambo hilo mtu kwake huyo ni bora zaidi min an yajlisa ala qabri, kuliko mtu kukaa juu ya kaburi. Imekuwa ni hali ya kawaida katika masala mazima ya uzikaji, hatuna heshima. Mazungumzo ya mpira yatazungumzwa hapo, mazungumzo ya hadithi za zamani yatazungumzwa hapo, hakutokuwa na tawadhu yoyote kana kwamba watu wako makaburini. Hapana, ni kama vile watu wamekwenda kutembea. Sasa katika hali kama hiyo, moja kwa moja tunasema kuwa nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Tunapaswa sisi tushikamane na mafundisho vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuwa tumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi hatuna namna isipokuwa ni kutekeleza. Lakini pia katika upande mwingine ambapo pia vile vile ni maeneo ambayo tunafeli sana Waislamu juu ya swala zima la kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika swala la ujirani. Suala la ujirani, ujirani Muislamu, elewa ya kwamba ni kitu kibaya sana, lakini ujirani ni kitu kizuri sana. Na tunaposema kwamba ni kitu kibaya sana, haina maana kwamba jirani yako wewe ni mbaya, umwangalie kwa macho mawili na hivi. Hapana, kwa maana kwamba ni mbaya kama endapo wewe utamchukulia vibaya na ikawa hukuishi naye vizuri, hili litakuwa ni jambo la hatari sana. Lakini kama endapo utaishi na jirani yako katika namna ambayo inayofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi moja kwa moja wewe ndiyo Mtume atakutambua kwamba wewe ni katika wenye imani. Kwa hiyo kama ikiwa wewe huishi na jirani yako vizuri, wewe imani yako bado haijakamilika. Na hili ni kutokana na kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Anas bin Malik radhiallahu anhu anasimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa Mtume hapa amekula kiapo, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, la yu'minu ahadukum, hawi na imani ya sawasawa mmoja wenu hata kidogo, hata yuhibbu jarihi, mpaka ampende jirani yake, kama yuhibbu li nafsihi, tena basi kama vile ambavyo anavyoipenda nafsi yake yeye mwenyewe. Kuipenda nafsi yako wewe mwenyewe ni kivipi? Ni kwa maana kwamba wewe kama ikiwa hauko tayari na hupendi jirani yako akufanyie hivi, hupendi jirani yako akuudhi hivi, basi kadhalika pia vile vile hilo wewe usiwe ni mwenye kumfanyia jambo hilo au kufanya hivyo, basi moja kwa moja inakuwa ni jambo ambalo tumekwenda tofauti na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa namna hiyo, je, itakuwa iko wapi nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi? Lakini baya zaidi imekuwa katika huyu jirani huyu, basi ndiyo sehemu ambayo mtu yeye ya kujifunzia machafu, ndiyo sehemu ambayo mtu ya kuonyesha ubabe wake, ndiyo sehemu ambayo mtu ya kujulikana kwamba yeye ni nani katika ile hali ya nani, ya jirani, jinsi ya vile ambavyo anavyoishi naye.
Lakini hufikia mahala mtu akajiona yeye ndiyo yeye mpaka akawa anafanya uchafu na mke wa jirani yake. Na haya Uislamu yapo, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika kauli yake ambayo ni maarufu ya kwamba kile kitendo cha mmoja wenu kuzini na wanawake 10, basi kitendo hicho ni aisara minhu, yani moja kwa moja ni jambo ambalo ni jepesi kuliko mtu akazini na mke wa jirani yake. Yani ni bora wewe uzini na wanawake 10 ambao sio majirani zako kuliko kuzini na mwanamke mmoja ambaye ni wa jirani yako. Na iliposema namna hii hivi, haina maana kwamba ni katika swala zima la zinaa tu, hapana. Ina maana kwamba ni kadri ya lile baya ambalo wewe utakalokuwa unamfanyia jirani yako. Ina maana kwamba kumfanyia jirani yako jambo lolote ambalo lina maudhi, basi ni bora uwafanyie watu 10 kuliko kumfanyia jirani yako. Kwa hiyo hili jambo la kuishi na majirani Muislamu ni jambo ambalo ni zito, na ndiyo maana mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi chungu mzima amelisemea hili. Ikiwa tuko katika hali kama hiyo, je, iko wapi nidhamu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo unatakiwa Muislamu, kama ni yule jirani yako ambaye ana haki tatu kwako, basi moja kwa moja unatakiwa umpe haki zake tatu. Ikiwa wewe jirani yako ni miongoni mwa yule jirani ambaye ana haki mbili kwako, basi moja kwa moja unatakiwa umpe haki zake zote mbili. Lakini kama ikiwa ni yule jirani yako ambaye ni wa haki moja, basi pia vile vile unatakiwa umpatie haki yake moja. Lakini pia bila ya kusahau, waljaru liwakti maalum, usije ukamsahau yule jirani ambaye ni wa muda mchache, yule usije ukamsahau hata kidogo, pia naye vile vile ana haki zake kwako. Na jirani wa muda mchache ni yupi? Mfano, kama wewe unasafiri unakwenda zako Tanga, unakwenda zako Mwanza, unakwenda zako Morogoro, almuhimu kwamba unasafiri, hata kama iwe mfano unatoka hapa uko kwenye ndege mnakwenda Dubai, basi yule ambaye utakayekaa naye pale, yule elewa ya kwamba ni jirani yako na ni jirani wa muda mfupi. Kwa hiyo inavyotakiwa ni kwamba mnaulizana hali kwamba bwana unaitwa nani? Ah, bwana mimi naitwa Joseph John. Aha, sawa. Mimi bwana naitwa Ali Abdallah. Aha, bwana nashukuru kujua hivi. Tayari moja kwa moja pale yule jirani yako tayari mmeshafahamiana, lakini pia vile vile unampa haki zote. Unampa haki zote ni vipi? Kwani umeambiwa umpe pesa? Hapana. Ina maana kwamba muda ule tu mchache ishi naye pale kwa wema, katika ile hali ambayo moja kwa moja ni ya maridhiano. Lakini pia vile vile hata kama ikiwa wewe unatoka hapa unakwenda zako Kariakoo, umepanda kwenye basi, umekaa kwenye siti, yule uliyekaa naye yule ni jirani yako wa muda mfupi, naye pia vile vile ana haki zake. Lakini si hivyo, hata yule ambaye wewe umesimama kwenye daladala na yeye amesimama kwenye daladala, wote mmesimama kwenye daladala, pia vile vile yule jirani yako wa muda ambao ni maalum, muda ambao ni mchache, pia vile vile ana haki zake kwako. Isije ikafikia mahala wewe unamkanyaga hata ile hali ya kumwomba samahani unashindwa. Wewe tena ndio umesimama pale, tena ndio unamsukuma kwa makusudi kusudi uweze kupata nafasi. Hapana, yule ni jirani yako na yeye moja kwa moja ana haki. Na ikiwa namna hiyo tuko tofauti hapo, je, itakuwa nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iko wapi? Lakini pia katika jambo lingine, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja na masahaba zake ya kwamba ayu muslimu afdal, ni muislamu gani ambaye aliyekuwa bora zaidi, ewe bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake, lakini pia kutokana na mkono wake. Inatakiwa Muislamu, Waislamu wenzako wasalimike kutokana na wewe.
kupitia katika ulimi wako, lakini pia vile vile kupitia katika mikono yako. Huyu ndiye Muislamu ambaye anatambulikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye ambaye atakayekuwa amechunga nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachoshangaza na kinachosikitisha, imekuwa watu ile hali ya kufedheheshana ni hali ya kawaida, ile hali ya kuvunjiana heshima imekuwa ni kitu cha kawaida. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ile hijjatul wadaa, yaani hija yake ya mwisho ya kuaga, alisema katika ile hotuba yake, miongoni mwa aliyoyasema, qala nabii sallallahu alaihi wasallam, wa inna a'radakum alaykum haramu, na hakika kuvunjiana heshima nyinyi kwa nyinyi baina yenu ni haramu. Suala la kumvunjia mtu heshima ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza kwa nguvu zote. Lakini cha kushangaza ni kwamba Waislamu sisi hatuko hivyo. Ikiwa namna hii basi, je, iko wapi nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi? Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'inuhu, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale mambo ambayo yasiyomuhusu. Wewe jambo ambalo halikuhusu huna sababu wewe ya kulifuatilia na wala huna sababu wewe kulisema. Lakini leo mtu atamuona mathalan dada fulani ametokea mahala fulani, hiyo sehemu ambayo sio nzuri, basi tayari moja kwa moja mtaani anakwenda anamtangazia, kwa sababu tu kwamba yeye amemuona mtu fulani ametoka sehemu ambayo si nzuri, basi kwa kuwa jambo hilo tayari ameliona yeye, moja kwa moja anakwenda kumtangazia. Huko ni kuvunja nidhamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hilo jambo hata kama itakuwa ni la kweli, lakini sivyo tulivyofundishwa hivyo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kinachotakiwa wewe kama unamwona mtu amekosea kufanya jambo katika sehemu ambayo ni ya faragha, ukaja ukamuona, basi kinachotakiwa wewe muite, mtafutie nafasi, hata kama ikiwa sio pale, siku yoyote ile, kwamba bwana, mimi nilikuona wewe ulikuwa unatoka kwenye baa fulani, na mimi ninavyofahamu wewe sio mtu wa pombe, hili jambo hili litakuvunjia wewe heshima yako, tahadhari hivi na hivi, kwa sababu na yeye ni mwanadamu, basi hapo ataelewa katika namna nzuri kabisa. Lakini pia vile vile kama endapo utashindwa kumkabili yule mtu, hakuna mtu ambaye asiyekuwa na watu. Nenda kamwambie mtu, lakini kwa faida maalum, kwa maana kwamba huyu anaweza akamkabili yule. Bwana, nimekutana na mtu huyo, mtu akanifahamisha kwamba wewe alikuona mahala fulani hivi na hivi na hivi kadhaa. Sasa anachosema ni kwamba kutokana na wewe jinsi ulivyo ni hivi hivi hivi, mtu ataelewa, lakini huna fursa hata kidogo ya wewe kusema lolote jambo, hata kama ikiwa ni la ukweli na umelishuhudia, basi kinachotakiwa ni nasaha. Kwa hiyo hasa tunavyotakiwa na sheria, la yajibu an taqula kullama ta'rifuhu, sio wajibu, sio jambo la lazima kwamba kusema kila lile ambalo wewe unalijua, hapana. Lakini inavyotakiwa, lakini yajibu alaika an ta'rifa kullama taqul, lakini kinachotakiwa ni kwamba wewe kujua kile ambacho unachohitaji kukisema, kwa sababu kile unachohitaji kukisema inatakiwa wewe ukiangalie kwamba je, kitakuwa kina madhara gani? Ukishakuona kwamba hiki Mwenyezi Mungu amekataza, hiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaridhia, basi achana nacho, ijapokuwa jambo hilo utakuwa umeliona wewe kwa macho yako. Kwa hiyo kama endapo itakuwa tuko tofauti na hivi, je, nidhamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi itakuwa iko wapi? Na ndiyo maana akasema mwanachuoni huyu Ibrahim bin Adham, anasema ya kwamba qultum tuhibbuna rasulallah, Nyinyi mnasema kila siku kwamba nyinyi mnampenda Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kinachofuata mnawacha suna zake. Taraktum sunnatahu, suna zake, mwenendo wake, wala hamna haja nao. Lakini katika maneno mnasema kwamba hakika sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chetu. Kwa hiyo ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unathibitisha ndani ya kauli yako, ndani ya moyo wako kwamba mtume yeye ndiyo kigezo, basi unatakiwa uyafuate haya, lakini siyo haya tu, hapana, na kila lile ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Lakini pia vile vile tukumbuke Waislamu, katika ibada zetu ambazo tunazozifanya misikitini humu, ikiwa tunaswali tahajudi, ikiwa tunakaa itikafu, tunaswali sunna mbalimbali, tunasoma Qur'ani, basi tuelewe kwamba yale yote ambayo tunayofanya misikitini ni 25% tu, lakini 75% ya dini ipo nje ya msikiti. Kwa hiyo usije ikawa wewe unaona kwamba msikitini uko vizuri, lakini nje huko hauko vizuri. Jiangalie nafsi yako wewe mwenyewe. Asilimia kubwa sana ya dini iko nje ya msikiti na wala haiko ndani ya msikiti. Hili ni jambo muhimu sana Waislamu. Kabla bado sijamaliza hotuba hii ya kwanza, suala zima la kumfuata na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajibu kwetu, kwa sababu yeye ndiyo kigezo ambacho tumewekewa. Lakini pia vile vile elewa ya kwamba katika jambo lolote, kama itakuwa hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile ambavyo yeye amekuelewesha kwamba ufanye hivi, ukaja ukafanya kinyume chake, basi elewa ya kwamba moja kwa moja utakuwa umeufuata ukafiri, kwa sababu famadha ba'da alhaqi illa dalala, kuna kitu gani baada ya haki? Haki ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalala ni ukafiri, ni mwenendo mwingine huko. Kwa hiyo ina maana kwamba kama endapo utakuwa tofauti na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa wewe umekwenda upande huu na ukawacha upande huu, basi elewa moja kwa moja utakuwa upo katika upotevu wa hali ya juu. Lakini pia vile vile Waislamu, katika kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida kubwa kuanzia hapa duniani, lakini pia vile vile mpaka kesho akhera. Na kinachotuumiza kikubwa kabisa sisi katika maisha yetu, tunalia hali, tunalia hivi, tunalia hivi, ni kwa sababu tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye yuko upande wa kulia, lakini sisi tumejiweka katika upande wa kushoto. Na miongoni mwa faida, kama endapo tutakuwa tunafungamana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafungamana na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi miongoni mwa faida ambazo tutakuwa ni wenye kuzipata ni kupitia katika hii hadithi al-Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ma min qaryatin au ahli albayt, hawakuwa watu wa mji au watu wa kijiji au watu wa nyumbani, kanu ala ma karahtu, wakawa hawa watu wapo katika yale ambayo mimi ninayachukia. Thumma tahawwalu anha ila ma ahbabtu, kisha baada ya hapo wakahama kuondoka katika yale ambayo ninayachukia, wakawa ni wenye kuelekea katika yale ambayo ninayapenda. Illa tahawwaltu lahum amma yakrahuna, isipokuwa mimi nitawahamisha kutoka katika yale mambo ambayo wao wanayachukia, ila ma yuhibbuna min rahmati, moja kwa moja nitawapeleka katika yale mambo ambayo wanayapenda miongoni mwa rehema zangu. Haya ni mambo ambayo ni makubwa.
Sana yaliyotajwa hapa, kwa maana kwamba mtu kutoka katika yale ambayo anayachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea katika yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine ni kwamba kushikamana na zile sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaondokana na sunna ambazo ni za kijahili, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa faida hapa duniani, lakini pia na kesho akhera. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنكم عليها تعرضون، وأخلص له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة الكرام الحماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعل كلمة الحق والإيمان والدين وانصر جيوش المسلمين. اللهم ربنا اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.